Lift your right hand.
Inua mkono wako wa kulia juu.
Lift your right hand.
Inua mkono wa kulia juu.
Lift your right hand.
Inua mkono wako wa kulia juu.
Before we lay our hands on you,
Kabla hatujawawekea mikono juu,
we are going to ask you to talk to God.
tunataka tuwaombe nyie muongee na Mungu.
Because your healer is not the preacher.
Kwa sababu mponyaji wenu sio kiziwi.
Your healer is Jesus.
Kwa sababu mponyaji wenu ni Yesu.
Your healer is Jesus.
Mponyaji wenu ni Yesu.
We are just facilitating your healing.
Sisi tu tunawezesha uponyaji wako.
It is in his name that people are healed.
Ni kwa jina lake ndio watu wanaponywa.
Just continue singing, but just reduce the volume for the sake of this prayer.
Imbeni lakini taratibu taratibu.
Then you can go up again.
Imbeni taratibu. Tunataka kwanza tuombe hawa.
Follow me in this prayer now.
Fuatana nami kwa maombi haya sasa.
Say, dear God,
Sema, Mungu,
you see me
unaniona
just as you saw the blind man.
kama ulivyomuona yule kipofu.
You have seen me also.
Umeniona pia.
You see my problem.
Unaliona tatizo langu.
You know my situation.
Unajua hali yangu.
You see what I have been through.
Unajua ninayopitia.
You are the one with the answer
Wewe ndiye mwenye majibu
to every question I have.
kwa kila swali nililo nalo.
You are the one with the solution
Wewe ndio una majawabu
to every problem, to every problem in my life.
kwa kila tatizo la maisha yangu.
I believe today
Ninaamini leo
that when hands are laid on my life,
kwamba mkono ukiweka juu ya maisha yangu,
your power will fall upon me.
nguvu yako itanishukia,
What has been troubling me
na kile kinachonisumbua
will no longer trouble me.
hakitanisumbua tena.
I refuse to blame.
Ninakataa kulaumu.
I choose to receive.
Ninachagua kupokea.
Today is my receiving day.
Leo ni siku yangu ya kupokea,
And I thank you in advance
na ninakushukuru sana
for what you have already given me.
kwa kile ambacho tayari umenipa.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Okay, let's lay hands on them now.
Oh, tuweke mikono juu yao sasa.
Father, in the name that is above every name, we release the power of God over your people today.
Baba, katika jina lipitalo majina yote, tunaiachilia nguvu ya Mungu juu ya watu wako jioni leo.
We release the anointing of God over your people today.
Tunaachilia upako juu ya watu wako jioni leo.
You said it shall come to pass in that day that the burden of the enemy shall be lifted from off your shoulders,
Umesema itatokea kwamba nguvu za shetani itakapowekwa juu ya mabega yako na kila kiini juu ya shingo.
and his yoke from off your neck. You said the yoke shall be destroyed because of the anointing.
Umesema viini vitaharibiwa kwa nguvu zako, kwa ajili ya nguvu ya upako.
Because of the anointing. Let the yoke of sickness be destroyed now.
Ninaondoa viini vya magonjwa juu yao.
Let the yoke of sickness be destroyed by the power of the anointing of God.
Viini vya magonjwa viharibiwe kwa nguvu ya upako wa Yesu, kwa nguvu ya upako wa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
By the power of the anointing of God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We release the power of God's anointing over the lives of God's people today.
Tunaachilia nguvu ya Mungu leo juu ya watu wote wenye matatizo.
Receive the power of his anointing.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu, pokea uponyaji sasa, pokea ushuhuda wako sasa.
Receive the power of his anointing. Receive your healing right now. Receive your miracle right now. It is not by power nor by might, by the Spirit of the living God.
Sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana.
It is not by power nor by might, but by the Spirit of the living God.
Sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana.
Let's lay hands on these people of God.
Tuendelee kuweka mikono juu yao.
Kete yandarabasea.
Rikatarabobosata,
Rekatango makesai.
reketerebo koriama, rakatorobosakatayamamo, rekatorabababa, reketerebo koriababa, rebo koriamonterebosa, rikatayambosa.
Iliarababanda raboseria Etate kamamamai. Eterebo sakamaya. Endereba siria mama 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 mama. Keta Yes, the touch of his anointing over your life.
Acha mguso
Receive it now.
Pokea sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Release the power of His anointing over your life today in the name of Jesus.
Naachilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako leo. Leo ni siku ya kupokea.
Receive it now.
Pokea sasa.
Receive it now.
Pokea sasa.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
In the name of the Lord.
Katika jina la Bwana.
The fruit of the womb, it is yours.
Tena
It is yours in the name of Jesus.
ni ya kwako. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
That anointing is on you right now.
Ule upako uko juu yako sasa.
That anointing is on you right now.
Ule upako uko juu yako sasa.
Receive His power.
Pokea nguvu zake.
Receive His power.
Pokea nguvu zake.
Receive His anointing.
Pokea upako.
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 To set you free totally.
Ikuweke huru.
To set you free totally.
Ikuweke huru.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
It is yours. It is yours right now.
Ni ya kwako, ya kwako sasa.
It is yours right now.
Ni ya kwako